Epukeni kuwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Epukeni, usike kwenye magrupu ya WhatsApp. Kama una grupu lote la WhatsApp ambalo linaongea mambo ya siasa siasa, toka. Toka. Mko na wazee huko, hamjui. Mtu anaongea tu kitu kidogo tu kuhusu maandamano, umesupport pale kwa namna moja ama nyingine, tayari unafuatiliwa, shangaa tu pep, mapema. Usike kwenye magrupu ya WhatsApp, usike kwenye magrupu ya watu wanao discuss maandamano. Jiepushe na hivyo vitu kabisa. Isiwe kwenye magrupu tu, hata kwa kuongea na watu hivi. Maandamano ni jambo jema, lakini kwa aina ya nchi tuliyopo si salama kwako wewe. Mimi kama mtu wa Mungu nakuambia tu mapema, si salama kwako wewe. Una uchungu sana, nenda kwenye maombi. Yupo Mungu anayejibu maombi. Kama kuna mtu anayeomba, kuna Mungu anayejibu. If there is a man to pray, there is God to answer. Kama kuna mtu anapiga magoti na kuomba, yupo Mungu anayejibu, yupo. Yupo. Sitamani tena kulia kilio kile. Mimi na kusema kama kuni. Sitamani kuona tena vile vitu. Tunaviepukaje? Usihamasishe maandamano. Usivunje sheria ya nchi. Una uchungu na Tanzania mpya. Wewe si mtu wa Mungu. Muombe Mungu. Mungu yeye ndo anajua aguse wapi mambo yakae sawa. Mungu akiwapa nchi yenu, anapa nchi ambayo haitawasumbueni, badala yake itakuwa faraja kwenu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.